Wakati naomba nimwite mshiriki namba 2 Erasto Lucas. On the stage. Nilijua tu.
Makofi na vigelegele tena anapokuja fundi mitambo.
Leo nitakwenda kuimba wimbo wa mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe. Amina. Alafu wimbo unaitwa Upendo. Sema amen. Amen. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa na wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda ntoa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo.
Na upendo. Makofi tena mengi kwake.
Yes, piga makofi na vigelegele.
Jaji namba 1 Frankie, karibu.
Hongera kwa uchaguzi mzuri wa wimbo, ila umejipa mtihani mkubwa. Huo ni wimbo mkubwa na wewe ulipaswa kuutendea haki. Umeniangusha kidogo kwenye upande wa uchaguzi wa wimbo, uko vizuri, lakini unakosa kujituma kuutendea haki wimbo. Mwenye wimbo akisikia anaweza akatamani kuimba tena. Inapaswa uimbe, mwenye wimbo akuonee wivu, aseme natakiwa nikajifunze tena. Mwenye wimbo
Makofi kwake jaji.
Makofi
nakupa yes.
Asante.
kwa judge.
Madam Esther.
Ubarikiwe.
Amen.
Na mimi pia nikupongeze kwa wimbo mzuri uliochagua, lakini umetupa taarifa.
Asante.
Kuimba ni radha, yaani miisho ya nyimbo ndio inafanya nyimbo inakuwa nzuri.
Oh yes.
Jitahidi sana kwenye miisho ya nyimbo, na kama nilivyokuwa nimemwambia aliyepita kwamba jitahidi ile compressor, usipayuke, usitoe taarifa, imba imba na watu na machoni pia wajue unaimba. Amen. Nakupa yes.
Makofi kwake.
Makofi na vigelegele.
Fahim Rasham.
Fahim Rashad.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, director.
Mimi niseme tu yes, sina cha kuongeza.
Makofi na vigelegele.
Twende kwa haraka haraka kidogo. Naweza kusema una uwezo wa kuchagua mwimbo kwa maana unaijua sauti yako, umekosa creativity. Huo mwimbo wa Ambwene ni mkubwa na ulikuwa unaingia, lakini unashindwa kumalizia ile mikia ya huo wimbo. Kwa kuna mazoezi tu kidogo hapo, ukipatiwa unaweza ukafanya. Lakini pia mimi nalia na unajua muziki ni furaha, muziki ni burudani. Tunapokusikiliza ulipokuwa unaimba ni kama ulikuwa unaelezea daima upendo na nini, unaona? Kwa tutaka tusikie kama ukiimba inakuwaje. Otherwise you have done good.
Makofi na vigelegele.
Makofi mengi kwake. Jaji Joshua.
Asante.
Kama walivyokwisha kutangulia majaji wenzangu, nafikiri hiyo nyimbo ni kubwa sana. Kilichokuangusha ni kuchagua. Pengine ungechagua nyimbo nyingine ungefanya vizuri zaidi, lakini umejitahidi.
Asante.
Jitahidi zaidi na zaidi ya hapo.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Makofi mengi kwake Chief Judge Enokaz.
Amen. Enos Lazaro.
Hongera, umejitahidi, lakini jitahidi kuwa mbunifu.
Asante.
Majaji wenzangu wameshaongea, ila ubunifu unahitajika, ulifanyie kazi.
Asante.
Makofi mengi tena na vigelegele.
Makofi na vigelegele.
Asante mtumishi wa Mungu Lucas.
Asante kwa kushiriki.
Yes.
Makofi na vigelegele tena. Ladies and gentlemen on the stage.